Hayo wakulima wa mahindi wanaouza zao la mahindi katika Bodi ya Kitaifa ya Nafaka mjini Eldoret wamekuwa na wakati mgumu kuuza mahindi yao kutokana na mtambo muhimu wa kuyakausha mahindi hayo kupata hitilafu. Baadhi ya wakulima wamelazimika kurejea nyumbani kukausha mahindi yao kwa kutumia jua, huku shughuli ya kuyapokea mahindi hayo katika maghala ya NCPB ukiwa ni wa polepole mno. Mary Kilobi ana taarifa hiyo.
Hitilafu kwenye mtambo wa kukausha mahindi katika Bodi ya Kitaifa ya Nafaka mjini Eldoret imewasababishia wakulima wa mahindi mashaka, kwani mahindi ambayo hayajakauka vyema hayawezi kuhifadhiwa na hivyo basi wakulima wanalazimika kurejea nyumbani kuyakausha. Foleni ndefu zimeshuhudiwa baada ya mtambo huo kupata hitilafu mwaka jana na kuwalazimu wahudumu kuhesabu magunia ya mahindi kwa njia ya kawaida badala ya kutumia vifaa au mashini, mbinu ambayo imetajwa kuwa ni ya polepole mno. Kulingana na meneja wa tawi la NCPB mjini Eldoret, mtambo huo unarekebishwa na akawahakikishia wakulima kuwa wataendelea kununua mahindi kutoka kwa wakulima.
Na tunaamini ya kwamba by maybe mid of next week everything will be okay. Dryer itakuwa imekamilika na wakulima wataleta mahindi yao kupitia kwa dryer. Dryer ya Moi's Bridge inafanya kazi, dryer ya Kitale inafanya kazi. So ni kidogo tu, in every organization kuna challenges yake.
Wakulima wanadai kuwa mfumo wa kukausha mahindi kwa kutumia jua ni ghali mno na mchakato wa kuuza mahindi unachukua muda mrefu sana.
Lakini shida tu ni dryer. Wangekuwa na dryer tungekuwa sawa.
Nimekausha hii mahindi yangu na jua, na kama ingekuwa uwezo cereals angesaidia tu idre ikuwe ifanye kazi haraka ili wakulima wasisumbuke.
Kinyume na miaka iliyopita ambapo malipo yalichukua muda mrefu, mwaka huu wakulima wanapokea pesa mara tu wanapowasilisha mahindi yao. Mary Kilobi, KTN Leo.